Mambo vipi Tanzania? Karibu kipindi chako cha MiniBuzz kama kawaida tuko mtaani na tuna mada mbili za moto kwa ajili yako. Mada kwanza tunauliza, je, tunajua athari ya vyanzo vya nishati kama mkaa kwa sababu ya kukata miti? Na je, tuna nishati mbadala? Ya pili, Masai.
Mada yetu ya pili inazungumzia haki sawa katika sehemu ya kazi. Je, wanawake walipwe sawa na wanaume kwa kazi wanaofanya? Minibuzz, toa hoja.
MiniBuzz, toa hoja.
Hii ni MiniBuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye MiniBuzz. MiniBuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. MiniBuzz.
Karibu Mtanzania kwenye kipindi cha MiniBuzz ambacho kinalenga katika kuwapa Watanzania fursa ya kuwa sawa na vigogo na viongozi wa serikali. Na fursa hii inatokana na usawa ambao tumeuweka sisi katika kazi yetu ya kuwapa Tanzania hoja, kuhakikisha kwamba kila mtu sauti yake ina thamani sawa. Kwa thamani ya sauti ya mama hapa, ya mama yangu hapa, ya brother yangu hapa ina kiwango na uzito kama ingekuwa ni kilo sawa sawa na kilo za sauti ya rais.
La kiuchumi.
Jina langu Daniel Kijo, ukipenda niite mtumishi, kwa sababu kwa miaka 12 nimekuwa nikifanya uandishi wa habari na sheria, na nimelenga kumkomboa Mwafrika na kujadili masuala ya Kiafrika kama Mwafrika mahiri. Kwa hiyo baada ya hapo wananchi wakasema wewe ni mtumishi, na hilo jina nikalipokea kwa mikono yote miwili.
Ndio.
Wewe?
Naitwa Masai Nyota Mbovu, tajiri ya mkosi, maskini ya bahati, kitafuta hela sipate, nikipata nipotea njia. Ama ukipenda unaweza ukaniita baba wa watoto 8, ambayo wanne nifariki dunia, wanne ipo jela kifungo wa maisha, kwa sababu sasa matumizi na uhakika imepungua, ndio furaha yangu. Kwa siku natumia 1000 tu, 700 naweka vocha, 300 nanunua mchele.
Sawa, Masai Nyota Mbovu, Daniel Kijo, kipindi kimeanza. Lakini kwanza kabla kuanza kudadavua masuala ya Tanzania, tunasoma vichwa vya habari au tuna vitu ambavyo vimekufurahisha kwenye magazeti. Na mimi bwana Masai, kuna na wasiwasi na nasubiri kwa hamu uchaguzi wa 2015.
Ndio.
Na hapa inasema kwamba katiba ya koleza kasi ya urais CCM. Msomi asema sasa utaratibu wa kila mtu kujitokeza kugombea waleta wasiwasi. Swiss, na kuna picha hapa nyingi za watu 15. Sijui sasa ndio wanawania urais hawa, sijui ndio kampeni zimeanza, mimi sielewi, lakini naona kuna Lowassa, Sumaye, Membe, Wasira, Makamba, Ngeleja, Mpinda, Samuel Sita, yani Nchimbi, Shein, Bilal, Rose Migiro, Profesa Mandos, yani wote wako hapa.
Hiyo ndio inakuvutia hiyo.
Sasa sijui nani hapa wanataka kuwania urais, lakini nimeshangazwa kwamba kasi inaanza kupika.
Mimi ya kwangu inanivutia sana mambo ya mchezo mchezo. Habari yangu ambayo kichwa mchezo mchezo.
Mambo ya mchezo ya michezo.
Ndio.
Lakini ni michezo.
Mchezo. Makisimo anasema tunaiweka Simba kiporo. Sasa sielewi anataka kuenda mbuga ya wanyama ama anataka kufanyaje. Anasema anaiweka Simba kiporo.
Kwa hiyo unahisi, unadhani kwamba ni kama Simba mnawainda nyie kwenda kula?
Ndio, inaweka kiporo.
Kaka Maximo anamaanisha Simba ipi? Mwelewe, msaidie Masai labda.
Masikimo, masikimo.
Anaposema tumeiweka Simba kiporo, ni Simba mnyama au Simba?
Eh, ndio hicho nataka nimuulize, Simba yupi?
Ni sijui.
Maximo si kocha wa Yanga?
Eh, ndio.
Anasema inaweka Simba kiporo. Sasa sijui anapika nyama ya Simba ama inaweka nini.
Timu bwana, anamaanisha timu ya mpira ya Simba. Kipindi kimeanza, mapumziko mafupi, tukirudi tutaipata mada ya kwanza na kusikia maoni ya Tanzania kwenye kipindi chao cha MiniBuzz.
Huwa ninapata hofu kila ninapopanda jukwaani.
Usijali, ikitoka moyoni kila mtu atakupenda.
Kinachonituliza kumbukumbu za wote walionifikisha hapa.
Oh, jiamini, jikubali na ufanye kweli, ondoa woga moyoni na ufanye kweli. Historia inawakumbuka walofanya kweli. Sasa ya wafanya kweli kurukuta kila siku, yeah. Nyata kata zile soto.
Leo umekamua.
Lakini bila nyie siwezi kuwa mimi.
Ndio.
Tusker, fanya kweli.
Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz na wakati wa kwanza kudadavua masuala yetu kama Tanzania wazalendo umefika. Tunaongelea nini Masai?
Mada yetu ya kwanza tunazungumzia mambo ya nishati. Je, tunaelewa athari ya vyanzo vya nishati kama vile mkaa katika ukataji miti?
Tuongee kuhusu hili swala.
Ndio.
Watu wamelipokeaje mada? Wanaona ni tatizo, kuna haja ya kutafuta nishati nyingine kwa ajili ya Watanzania?
Tofauti na mkaa.
Yes. Dada, umepokea hii mada, tatizo uliliona kama tatizo au sasa hivi baada ya kuijadili unaanza kuona inawezekana tuna hii mikaa tunainunua ina madhara makubwa kitaifa?
Unapokata miti, tunapokosa miti, tunakuwa tunakosa maji, mvua, huwa vinasababishwa na miti.
Naam.
Sasa kwa hiyo ukataji wa mkaa, mimi naona kwa kweli ni
We jana ulisonga ugali na nini?
natumia mkaa.
Wewe katika miaka yako yote ya kupika umekuwa ukitumia nishati gani?
Kuni na
Kuni na mkaa. Na una miaka mingapi sasa hivi mama?
mingi.
Mingi. Kwa miaka yote hiyo na wewe umechangia hii tatizo, si ndio? Baba hapa. Kwa nini mkaa na gesi? Kwa nini Tanzania ndo zaidi ya nchi nyingine tunategemea sana nishati hii?
Kwa mfano mkaa, watu wanaona ndio njia rahisi. Mambo haya ya gesi si yanakuja tu sasa hivi, watu wameshazoea tu mkaa, hawajui hata matatizo yatakuwa vipi.
Bana, hii mada mimi ilikuwa inanigusa, nimefurahi sana kusikia leo kwamba mmeongelea hii mada, kwa sababu hata na mimi nilikuwa na mtazamo wangu tofauti wa ufikiriaji kwamba hawa watu ambao wanasimamia idara ya misitu wangeweza kufanya vitu vya kuboresha na usimamizi wa kuangalia watu kudhibiti kukata miti pasipokuwa na sababu za msingi, kwa kufikiria wao mkaa ndio unaweza ukasaidia kila kitu. Na ni kweli mkaa ndio toka tumezaliwa sisi, babu zetu, vizazi hivyo vya nyuma walikuwa wakitumia sana mkaa na kuni, unaona.
Kuni, mkaa.
Kwa hiyo kuna kitu kimekuja kipya pia tumekifurahia zaidi, lakini kwa upeo wangu mimi na ufikiriaji wangu nilikuwa nafikiria watu wa misitu maliasili wangeongeza ulinzi wa kuangalia watu wasikate miti na kuchoma mikaa.
Shushe watu alafu mada endelee. Tumerudi, tumeongeza watu, sasa mada inaendelea. Brother nyuma kwenye kona, unaonaje mada yetu? Watanzania tunajali vyanzo vya nishati kama misitu.
Nishati.
Nimeshangaa kwanza cha nani kupanda mkaa bei, umeona? Nikaa najiuliza ni nini, japo niko mjini. Alafu unakuta kama sisi ambaye hatujaoa, unasikia tu tetesi kwanza mkaa bei bei bei, umeona? Japo sisi matumizi ya mkaa sana.
Wakati wa kuzama ndani umefika, hebu tuzame ndani tusikie mtaalamu afu turudi na kuongea na Watanzania. Nishati ni nguvu inayotengenezwa na joto, inaweza kutumika kama umeme au kwa matumizi mengine kama kupika na kutoa joto. Vyanzo vya nishati ni kama miti, mafuta ya ardhini, maji, upepo, gesi, jua na vinginevyo. Kwa sasa misitu hutoa 90% ya usambazaji wa nishati nchini na inatumika kama kuni na mkaa, na pia hutoa 75% ya mahitaji ya nchi kwa ajili ya vifaa vya ujenzi. Wastani wa ukataji miti Tanzania ni 1.1%, zaidi ya mara mbili ya wastani wa kimataifa ambao ni 0.5%. Nchi hupoteza kati ya hekta 300,000 hadi hekta 400,000 za msitu kila mwaka kwa ajili ya matumizi ya nishati, na wataalamu wanaonya juu ya uwezekano wa kuongezeka kwa mabadiliko ya hali ya hewa. Zama ndani tumeiona, sasa mada inaendelea.
Mkaa kweli una asili na matumizi ambayo tunatumia watu wengi, lakini sasa hiyo ni ajira kwa namna moja ama nyingine. Hata kama tunasema kwamba inatuasili, wewe tutawezesha vipi wale ambao wenye kipato kama hicho ambao wanasema kwamba ni ajira yao ambayo inasaidia kwa nao na familia zao na watoto zao?
Tena mkaa haitoi moshi ni nzuri, mkaa haitoi moshi.
Mkaa haitoi moshi, pamoja kwamba haitoi moshi, lakini pia inatuasili kutokana na mambo kama jinsi inavyo, kama unavyojua sasa hivi tunaathirika sana.
Sasa
Madhara tunayaona na kuyasikia sasa hivi ya mkaa, lakini mkaa ndo wengi tunatumia. Unasemaje?
Ni kweli mkaa ndo tunatumia wengi, hata mimi pia natumia ni mkaa.
Sasa umesikia karibu heka 300,000 mpaka 400,000 kwa mwaka, miaka miwili karibu heka milioni. Hebu fikiria heka milioni za miti, heka milioni za miti ni
sema mimi nasema ni uzembe tu,
Zinakwisha.
zinakwisha. Sasa tufanyeje?
Sasa la kufanya ni serikali ndio itusaidie, labda kutuletea hizo nishati mubadala.
itukamate tusikate.
Tuletee vitu ambavyo tutakuwa na uwezo navyo sisi watu wa hali ya chini.
Sasa
Suluhisho brother, tufanye nini?
Mimi nafikiri suluhisho sidhani kama itapatikanika. Mimi nafikiri mkaa nafikiri ni kitu cha muda mrefu, sisi wenyewe tunadhani tunakikuta. Sasa
Sasa uzuri ni
Old fashion.
sidhani kama.
kama kwa tunapanda miti sawa sawa na tunavokata sawa, lakini kazi yetu ya kukata
Umeongea maneno
Ni
miti ni
kuliko ya kupanda
kwa
tofauti na ya kupanda. Na mti mmoja ili uwe na afya mzuri, uwe tayari kukata, unahitaji miaka kama 20, 25. Kukata mti ni dakika 5. Sasa huoni uwiano ambao tunaenda nao hapa, na baada ya miaka 50 tutakuwa tuna misitu sasa.
takaa sana.
Labda watuletea huo mkaa wa mawe, manake walishazungumzia mambo ya mkaa wa mawe, labda wangetuletea hiyo, naona angalau miti isingekatwa kikasi.
Mkaa wa mawe sio mti,
Sio mtu.
Hapana,
sio mti.
Kwanza kukata mawe ni kazi, hatusingekata
mkaa sio miti
Sio mti, kwa sababu walisema kwamba kuna mkaa wa mawe.
mawe.
nachimba mkoa wa Mbeya.
Ile sio mti.
unatoka chini.
Sasa mkaa atakuletea nani? Najiuliza sasa, naona
Makaa ya mawe yanaenda,
Au serikali yenyewe
Mkaa
wanatumia sana
maanake
mawe ni mzuri.
viwandani.
wanapozuia kukata miti.
Naam.
Mikaa ya mawe wanatumia sana viwandani, kwenye kuchoma vyuma na nini. Umeshaniona? Alafu mimi nilikuwa naona swala la njia mbadala ni gesi. Tumepata gesi, tumepata bahati nchi yetu ina gesi ya kutosha nyingi, wawekezaji wamekuja wa ndani na nje. Basi wale wawekezaji wapewe nafasi ya kupewa punguzo la bei, alafu na wao wapewe taratibu za kutuuzia gesi kwa bei nafuu, ili kila Mtanzania aweze kupata uwezo wa kumudu kununua gesi kuanzia wa mjini mpaka vijijini.
Aweze kumudu mpaka.
Sawa.
Umesema miti wanakata kwa kasi sana. Mimi nashukuru, labda naweza nikasema nimeshuhudia miti wanakata kwa kasi, lakini pia nimepita pita Iringa na Mbeya, nimeona pia kuna makampuni mawili, sikumbuki majina, pia wako kwa kasi katika kuhamasisha kupanda miti na kuhamasisha pia wanatoa miche bure wengine. Umeona? Na mara nyingi miti najua Mufindi wanakaa miaka 8 kwa njaa wanauza, lakini natakiwa ikae miaka 10, 12, wengine unauza miti ukiwa imekomaa vizuri kabisa.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza. Mwisho wa siku bei za gesi shuke, njia mbadala zitumike, sola pia ni njia ipo kwa ajili ya nishati, sio kupikia tu, hata joto, kupata joto.
Ndio,
Kuna sehemu za baridi wanatumia mkaa kupata joto. Kuna nani hita za gesi za solar power, kuna ma wind turbine haya kupata nishati pia kama umeme na nini.
ndio,
Kuna njia nyingi ambazo zinaweza kupata joto na kupata vitu vya kupikia. Kwa hiyo tutafute hizo njia zingine mbadala.
ndio. Gesi ateremshwe bei, watu waitumie iwe kama kifurushi, kwa sababu mkaa wengi tulizoea, kwa sababu unaweza ukapasia, na gesi nayo itengenezwe, unaweza kuweka kwenye pasi kama mkaa na unasugulia naye nguo.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza, tukirudi tutaipata mada ya pili.